Ebani mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ebani hii ni KC1 na leo moja kwa moja tunakuletea moja kati ya vitu ambavyo vimeifanya ngoma hii kushika nafasi za juu katika top chart ya nyimbo bora. Ukiangalia kuna nyimbo ya Rayvanny na nyimbo zinginezo, na ngoma hii ya Niepushe ni kwamba imeanza dogo akiwa katika mishemishe zake kama vile mtoto mdogo ambaye ameanza na maisha ya upambanaji. Lakini leo hii moja kwa moja, hebu angalia, anaingia katika kusota, lakini hajui kinachobaki nyumbani. Ebane, nyimbo hii imewagusa watu wengi zaidi ya nyimbo zote zimetolewa wiki mbili zilizopita. Imewagusa watu kiasi kwamba mwimbaji huyu wa Kigoma amekuwa makini sana, yuko katika mishemishe zake, lakini moja kwa moja kinachopitikana nyumbani, mama huko anawaza mambo ya kodi. Ina maana dogo anakwenda kutafuta riziki ya ulaji, lakini mama anabaki anawaza mambo ya kodi, huku tayari mama ameshafungiwa kuambia kwamba bwana wewe una nafasi, lakini dogo hajui kinachoendelea. Moja kwa moja akaambiwa nenda hospitalini, mama yako mahali alipo, yani iko katika hali ya mwisho, yani ni majanga juu ya majanga. Wewe mwenyewe mtafutaji wa maisha ya chini sana, lakini kubado kabisa inaumiza, inaumiza. Amazing fulani ngoma hili wagusa wengi zaidi ya ngoma zote zimekwenda kutolewa katika mwaka huu. Ina maana katika ngoma hii ipo ngoma ambayo KC1 itakuletea itakakuwa ni mshindani wake. Wewe ndio utakaokwenda kukagua ipi ngoma bora zaidi ambayo imefunza. Hatutaki kukaa na zile ngoma za kisasa, bali tunataka kukaa na zile ngoma ambazo zina uquality fulani ya kale. Amazing, maisha yale magumu magumu, kitu ambacho wasanii wetu wakubwa wanashindwa kukibuni, lakini dogo amebuni. Anakwenda kanisani, anakwenda kusali, anaambia, analalamika, anamalikia Mwenyezi Mungu, anaona kila kitu kimemwangukia yeye. Dogo Founder TZ analalamika sana, huku moja kwa moja anapotoka katika eneo la tukio makaburini, anamsaidia jamaa, pesa zako hizi ulizokuwa unatafuta. Na huyu jamaa naye alikuja kuwa msaada baada ya dogo kupewa mzigo, na moja kwa moja dogo akapigwa kipondo cha maajabu. Wanaweka kwenye nani ngoma bwana, tuunguze, huku mamake ameshafariki. Lakini jamaa alifika na akasema, jamani, tokeni hapa, na kuchukua dogo na kwenda naye. Ina maana amemsolve kimaisha. Hii inaitwa tenda wema nenda zako, lakini tenda wema lazima na wewe utatendewa wema, yote yanalipwa hapa hapa. Dogo Founder TZ amezidi kushika Niepushe. Niepushe imeshika nafasi nzuri sana. Kama unaangalia Niepushe iko katika nafasi ya 5. Katika wiki mbili zilizopita, hizi ni ngoma ambazo zilibamba na safari yake imekamilika ya kwenda da. Kuingia katika level ya top chart ya wasanii wakubwa kama hawa kina Dvoice, Rayvanny na wengineo, sio kitu kidogo kivile, lakini bado Founder TZ amezidi kufanya vizuri na amekuwa mkali, na dogo anafanya vitu ambavyo vina uhalisia wa Mwafrika. Tunamtakia dogo aendelee kuiga falsafa za kisasa, asilete yale mambo ya uzunguni, kuimba katika mapenzi, kuimba na wanawake ambao wanavaa chupi chupi, nusu uchi, bali yeye aje na quality hii ambayo anakuja nayo, kwani anawagusa watu na kuwafundisha watu. Ebane, KC1 haijamtupa, imeamua kukuletea na kesho kutwa KC1 itakuletea ushindani wa nyimbo mbili bora ambazo zimefundisha na zimekuwa katika top chart. Achana na zile za kina Diamond Platnumz na kina Mr Blue Mapozi ambazo zimekuwa ni nyimbo ambazo zinapigwa kama vile remix, lakini dogo bado anatoa back to back. Ngoma itakuwa ni ya Nandy na Alikiba ikiwa inashindanishwa na Dogo Founder TZ, ambao tutaangalia ngoma hizi mbili zinafundisha uhalisia gani, kwani zote mbili ndizo zinazoendana katika nini, katika mfumo ulioko kwa sasa hivi katika maisha ya Mwafrika mwenye maisha magumu. Angalia uhalisia wa ngoma ile na utaangalia uhalisia wa ngoma hii. Ina maana kwamba ni vitu viwili ambavyo vipo kivile na vinaleta quality fulani ambayo inatoa kitu ambacho kina mfumo fulani. Ebane, endelea kusubscribe na kucomment na kushare link, lakini hii ni KC1 moja kwa moja katika amplifier zake inazidi kuperuzi na kukufungulia vitu ambavyo vimekuwa sababu kubwa ngoma hii kupendwa zaidi na kukubalika na kuonekana kwamba Dogo Founder amezidi kuwapiku na kugusa mioyo ya watu wale ambao wanaojua mziki, sio vijana ambao hawajui mziki. Huu mwimbo.
Ni wimbo ambao unachukua hisia hata mlevi ambaye amelewa kiasi kwamba anakaa chini, lakini anabaki anafikiria mazuri ya nyimbo ya Founder TZ ndo haya, mpaka ifike katika top chart ya Amplifier KC1 na kutoa moja kwa moja bana, hii nyimbo ni bora na ni bora. Big up sana dogo, endelea kuperform na kutupatia uhalisia wa Mwafrika, bali tutakachokuombea kwamba asibadili ladha ya kuanza kucheza nyimbo za nusu uchi, hiyo itamtupa kabisa, kwa sababu nyimbo hii ukiangalia Nitatokaje, ukiangalia I Prince na Dogo Founder TZ ilikuwa ni ngoma ambayo imegusa watu. Msukule leo amekuja na Niepushe, na alikuwa na ngoma nyingine Nitatokaje. Kwa hiyo jamani, nisaidieni. Vyote hivi vimegusa watu na leo hii ndio imemfanya kuendelea kuingia katika top chart. Nyimbo imeshika nafasi ya 5. Basi tutakwenda kukwambia katika wiki hii nyingine ambayo ngoma gani ambayo imegusa mioyo ya watu. Utakwenda kuziangalia ngoma mbili shindanishi, na wewe utabaki na comment yake, na tutakwenda kukuchambulia kimoja baada ya kingine katika high level ya ngoma hizo ambazo zimezidi kuwa bora na zimekwenda katika uhalisia ule wa Muafrika. Eba ni Founder TZ, big up sana, na KC1 imezidi kugusa mioyo ya watu na kufunguka na kuwaonesha watu kwamba zipo ngoma ambazo ni bora zinatakiwa kushindaniwa katika tunzo mbalimbali, sio jina aidha mafansi, lakini utakwambia ukweli na uhalisia ni kwamba ngoma hizi zinafeli kwa sababu zinakuwa hazina watazamaji wengi na zina mashabiki wengi, kwa sababu wanapiga kura kupitia mitandao. Hiyo tu ndio nakwenda kuangusha kina Alikiba na wengineo, lakini wakina Diamond wamejaza mashabiki lukuki na kuonekana kwamba wao mwaka mwaka hadi mwaka wao ndio wachukuaji wa tuzo. Eba ni subscribe na kucomment.